Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Katika majadiliano ambayo yanaitwa Article 4 Consultations, timu ya IMF ilikuwa hapa nchini kuanzia Novemba 26 mpaka tarehe 7 Disemba mwaka jana. Na baada ya pale walitoa taarifa, na kwa utaratibu ni kwamba wakitoa ile rasimu ya taarifa inarudi serikalini ili tuweze kuyaitolea maoni na wao waweze kuyazingatia kabla ya kuichapisha hiyo ripoti. Hiyo ripoti nilikuja kuiona tarehe 18 Machi, na hiyo ripoti baada ya kuwa sisi tumepeleka maoni yetu, maoni yetu hayajazingatiwa kwenye taarifa. Na Mheshimiwa Spika, nilipokuwa Washington juzi nilizungumza na Bwana Abebe Selassie, mkurugenzi wa African Department, na mpaka leo saa 9 bado tutaendeleza majadiliano kuhusu jambo hili. Na kwa utaratibu ni kwamba baada ya Executive Board ya IMF kuijadili hiyo taarifa, serikali inakuwa na siku 14 za kuipitia na kusema itolewe au isitolewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wasiwahishe mjadala. Serikali bado inazungumza na IMF na hakuna sehemu ambayo tumezuia, ni utaratibu wa IMF yenyewe.